Na mbali na hilo unaona sasa mambo shwari, kwema, majini haya tunatia dua.
Naam. Eh.
Sasa kingine ni hiki, na rais amesema mengi, watu wamezungumza wengi, lakini kuna kauli nimeichukua.
Ndio. Mm. Mm.
Hii ni kumjibu Bilimia.
Naam.
Juzi unakumbuka Bilimia aliuliza huyu Murkomen amekwenda kwendaje mbio kule Ufaransa, unakumbuka?
Mm. Ndio. Naam.
Jibu hili.
Immediately Kipchumba Murkomen was sworn in, I put him on the next plane and I told him to go to Paris. And I am very confident that under your leadership, understanding very well, having learned in Iten where sports was a big thing, I'm very confident that you're going to lead this ministry into where the sports fraternity wanted to be.
La, si Murkomen alitaka, alitumwa na rais, umesikia?
Eh. Hayakuwa mapenzi yake.
Eh, alimwambia punde tu baada ya kuapishwa ndege na wenzako.
Nikamwambia panda ndege, kaa na Wakenya wetu. Eh.
Na amezungumza Faith Kipyegon akisema Murkomen alipoingia tu siku hiyo ameingia tu, wimbo wa taifa ulipigwa.
Ndio.
Kumbuka Wanyonyi akachukua 800, Faith akachukua zake 1500, tukachukua pia dhahabu, lakini hayo pembeni.
Mm. Mm.
So nauliza swali, kama angeenda, kwa hivyo tungeshinda.
Ajuae Mola.
Sasa hilo ni swali la kizushi.
Eh, hayo ni masuala ya ghaibu. Eh, ajuae ni Mola.
Ah, hilo ni swali la kizushi.
Eh, manake mnaifanya kambi kwenda kwake
Eh.
Ah,
Ah, ah, kwa
ikafanya hivyo
ah, ah, ah.
sasa jinsi ilivyo.
ndo
Ah, ah,
Ah,
mnaifanya. You know,
Bili mia, angalia.
ah.
Alafu ngoja, ngoja.
you know, he is just Kipchumba Murkomen is the CS, but hakuna kitu alienda nao kule ambayo ilipatia ile wachezaji morali.
Angalia, Hassan, Hassan. Angalia, kabla tukujibu, kabla tukujibu, ni wewe unaongea ama ni jini?
Ilikuwa imepangwa hivyo na Sagodi.
Unajua pia ni tujue tofauti.
Na sasa hata najuta.
Eh?
Wallahi bilahi, nilitamani nichukue, sikujua atakuja atatulia huyu bwana.
Eh?
Faith Kipyegon alikuwa nahodha kikosi, mwenyewe amezungumza.
Naam.
Wewe unauliza akasema hakujua, manake hiyo siku ameingia Murkomen, wimbo wa taifa la Kenya ukapigwa mara mbili dhahabu.
Ndio. Mm.
Sasa hatujui kama ni yeye, lakini ajuae ni Mola.
Watu na nyota zao bwana.
Murkomen mwenyewe amezungumza, hebu msikilize.
Mm. Mm.
We don't understand why we don't have people who can just shoot.
Kulipwa ngapi?
There was a Turkish guy who was just standing there. He doesn't even wear anything and he's just... Yeah? And we know where the problem is, Your Excellency. It's in the leadership of the federations. Most of the federations are not organized. And as a ministry, we want to promise that the Federation for Swimming, for badminton, and all this, we are going to call them, we organize them, we support them, so that in 4 years we have more disciplines participating in the next Olympics.
Tumalizie kwa kumsikiliza Faith Kipyegon kiduchu tu anasemaje.
Really grateful. You know, at least to motivate kama elite athletes, especially I, defending title for the third time, back to back to back. That was not a easy task. Najua nimemotivate Faith hapo. Bado ni mdogo, she was our last one of the team. So yeah, thank you so much. Asanteni sana. Thank you for coming.
Alikuwa nahodha wa kikosi chetu. Mengi yamezungumzwa.